Sasa mchezo huu wa Jumatano uongozi wa Young Africans umeutengeneza maalum kuwa mchezo wa sisi wanayanga kuwatambua na kuwapa maua yao mashabiki na wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Kigali, Rwanda. Nazungumzia kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza, Geita, Kigoma, Kahama na sehemu nyingine ambazo nimesahau kuzitaja. Wote ambao walisafiri siku ya Jumatano pale Azam Complex, mchezo huu ni maalum kwao, kwa club kusherehekea pamoja historia hii na kuwapongeza wa kuisaidia klabu yao kuingia kwenye hiyo rekodi, klabu ya kwanza Afrika. Sasa mchezo huu tutautoa special kwa ajili ya hao mashabiki wetu. Kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri, ambao tuko Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti ya kusafiri, uko zako Mbande, uko zako Mbagala, Kinondoni, Kawe na sehemu yote ile, hukubahatika kusafiri kwenda Kigali, Rwanda, kwenda kuishangilia timu yako. Mchezo huu wa Jumatano ni mchezo wako pia maalum wewe kuja kuwapongeza mashujaa wa klabu yako ambao wamekwenda kuitengeneza historia ambayo leo hii wanayanga wote tunajivunia nayo. Hukusafiri, lakini leo hii unaweza kuingia kwenye grupu la WhatsApp ukatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi, tumekwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hukusafiri, lakini unaingia kwenye peji yako ya Instagram unatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi ya kusafirisha watu wengi kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo, wewe ambaye haukusafiri utakuwa umefanya kosa kubwa kama hautakuja Azam Complex kusherehekea pamoja na mashujaa ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Tunataka ambao wamesafiri wako Mwanza, ambao hawatapata bahati ya kuja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano, wakiwa kwenye TV wanaona Azam Complex imejaa na wanaona wakipewa maua yao. Sasa maua yao tunawapa kwa namna gani? Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex, dakika ya 12 ya mchezo, tatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame, waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako nataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.